Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka huko nchini Urusi pamoja na nchi ya Ukraini, ambapo katika taarifa hii utasikia taarifa ya mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraini na pia utafahamu kiundani kabisa kuhusu maafa ambayo pia jeshi la Urusi limesababisha huko nchini Ukraini. Vikosi vya Urusi vilianzisha mgomo wa mashambulizi mara mbili mfululizo kwenye hospitali katika mji wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraini na kupelekea watu takribani 10 kufariki dunia na kujeruhi wengine takribani 22, maafisa wa Ukraini wamesema saa chache zilizopita Septemba 28 kuamkia Septemba 29 juu ya ripoti ya maafa kutoka na mashambulizi hayo ya Urusi huko mkoani Sumy, lakini pia huko Kharkiv. Utasikia kwa uzuri kabisa pia huko Kharkiv namna pia ambavyo maafa mengi au maafa makubwa yametokea katika mkoa huo. Shambulio hilo la awali lilipelekea mtu mmoja kufariki dunia kwa mujibu wa ripoti ya awali kabisa, lakini pia lilisababisha uharibifu mkubwa katika sakafu kadhaa za hospitali. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani wa kuitwa Ihor Klymenko, alisema ya kuwa mgomo wa pili uliangukia wakati wa uokoaji na polisi walipowasili kuwahamisha wagonjwa hadi sehemu ya usalama, ambako Klymenko alisema katika jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba miongoni mwa waathiriwa waliouawa na waliojeruhiwa ni polisi wawili kutoka katika eneo hilo. Na pia taarifa njema au nawakumbusha kwamba unaweza pia ukajumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp au nakukaribisha sana kwenye grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa za operation moja kwa moja kutoka mstari wa mbele pia nimekuwa nikiziweka huko kwa uzuri kabisa, kwani pia kwa mujibu wa masharti na vigezo vya YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani. Basi unapata nafasi ya pekee sana kuzishuhudia kwa uzuri kwenye grupu letu la WhatsApp. Basi nakukaribisha sana ujiunge nasi moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ambako unaweza ukakamilisha malipo hayo kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana pia kwenye grupu letu la WhatsApp kama pia utahitaji kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Utawala wa kijeshi wa mkoa huo uliripoti majira ya saa 2:30 asubuhi wakati wa huko ya kwamba wanajeshi wa Urusi walilenga kituo hicho cha afya kwa kufanya shambulizi la angani na ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na Irani, ambapo karibu dakika 10 baadaye jeshi la anga lilithibitisha kuwa vikosi vya Urusi pia vilikuwa vimeendesha shambulio la bomu lenye nguvu aina ya KAB katika mji huo wa Sumy nchini Ukraine. Akitoa salamu za rambirambi kwa wapendwa wa wahanga waliouawa katika shambulio hilo, ambapo Urusi ilitumia ndege zisizo na rubani za Shahed kushambulia hospitali huko Sumy, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelenskyy alisema ya kuwa wanafanya kila wawezalo kuwapa watu wao msaada wanaohitaji zaidi. Kila mtu duniani ambaye anazungumzia vita hivyo anapaswa kuzingatia pale ambapo Urusi inapiga, Zelenskyy amesema, akiongeza kuwa wagonjwa takribani 113 waliondolewa kutoka hospitali ya Sumy na wanapambaniwa na hospitali, vitu vya kiraia na maisha ya watu, Zelenskyy alisema hivyo. Na pia aliongeza kwamba kwa kulazimisha tu kunaweza pia kuilazimisha Urusi kuleta amani. Amani kupitia nguvu ndiyo njia pekee iliyo sawa. Ninamshukuru kila mtu ambaye anatusaidia katika njia hii, Zelenskyy alimaliza kwa kusema hivyo juu ya kile ambacho pia alikisema baada ya shambulio hilo la Urusi katika hospitali huko mkoani Sumy mwa Ukraine. Ihor Klymenko pia alibainisha ilikuwa siku ya pili mfululizo kuwa polisi wa Ukraini walikuwa wamepata majeruhi na aliongeza kuwa juhudi za utafutaji zinaendelea huko Kryvyi Rih ambako bado mfanyakazi mwingine anaweza kuwa amefukiwa au amezama chini ya vifusi hivyo ambavyo pia vilisababishwa kuanguka kutoka na mashambulio ya Urusi huko Kryvyi Rih.
Dnipropetrovsk. Kwa zaidi ya miaka 2 sasa, Urusi imekuwa ikishambulia bila kuchagua miundombinu ya kiraia kote nchini Ukraini, huku pia ikishambulia hospitali, shule na majengo ya makazi katika kampeni ambayo inaonekana ilibuniwa ili kuondoa imani ya taifa hilo la Ukraini. Tangu operation ya kushitukiza ya kuvuka mpaka wa Ukraini huko kuingia Kursk mwa Urusi mwezi Agasti ilipozinduliwa rasmi kutoka huko Sumy, pia mapigano yamezidisha ama yameongezeka kasi karibu na Sumy, ambapo pia mkoa huo ulikuwa umeona utulivu wa raia kiasi kufuatia kujiondoa kwa Urusi katika miezi ya mapema ya uvamizi huo. Na pia mgomo wa ndege wa Urusi kwenye kijiji cha Slatini huko mkoani Kharkiv ulipelekea watu takribani watatu kufariki dunia na kuwajeruhi wengine takribani watatu. Gavana wa mkoa huo kuitwa Oleh Syniehubov amesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Shambulio hilo lililenga miundombinu ya kiraia kwa kushambulia taasisi ya elimu na maduka huku watu wakiwa wanatembea barabarani, Syniehubov alisema hivyo. Na mmoja wa waathiriwa ni mwanamke ambaye imeelezwa kuwa yuko katika hali mbaya kufuatia shambulio hilo, na hakuna maelezo yoyote yaliyoripotiwa juu ya waathiriwa wengine waliobakia. Huduma zote za dharura zinafanya kazi katika eneo la tukio husika, na matokeo ya mgomo huo kwa sasa yanafanyiwa uchunguzi zaidi. Hivyo pia idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi kulingana pia na kadri ambavyo timu ya uokoaji itakuwa inafanya kazi katika eneo husika ambako Urusi ilitekeleza mashambulizi huko Slatini mkoani Kharkiv. Mkoa wa Kharkiv unapakana na Urusi huko kaskazini mashariki, ambako pia maisha wakazi wa eneo hilo yameathiriwa sana na mashambulizi ya kila siku kutoka jeshi la nchi ya Urusi. Na hivi ndivyo ambavyo pia imekuwa ikifanyika kila siku huko nchini Ukraini, kwani pia jeshi la Urusi limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika nchi hiyo, na mara nyingi pia Urusi kila siku imekuwa ikiendesha migomo mingi katika maeneo mbalimbali ikiwemo huko Sumy, Donetsk, Kharkiv, lakini pia na baadhi ya mikoa mingine ambako jeshi la Urusi limekuwa likidaiwa kusonga mbele zaidi katika kufanya mashambulizi wa maeneo hayo huko Ukraini. Mwisho wa taarifa hii, na pia nakukumbusha kwamba unao nafasi ya kujiunga ama kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp baada tu ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia kama utahitaji kushuhudia operation hizo kutoka huko Urusi na Ukraini.